Tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqai. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahm wa tukrimuna biha binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lam wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye kwamba si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, katika mada yetu ya leo tumepanga kuzungumzia taatul walidaini, kuwatii wazazi wawili, kwa sababu tupo katika mwezi wa uchamungu. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga kama ilivyofaradhiwa katika nyumati zilizotangulia. Lengo na makusudi ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate uchamungu. Sasa saa nyingine inabidi tufanye tathmini kwamba je, ule uchamungu uliotajwa kwamba huenda tukaupata, je, uchamungu huo unapatikana? Na katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ni kuwaheshimu wazazi wawili. Ili wewe upate uchamungu ni lazima uwe unawaheshimu wazazi wako wawili. Lakini kama huna heshima kwa wazazi wawili, hata ufanye ibada kiasi gani, ibada hizi haziwezi kukufaidisha chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amehukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiabudu kitu chochote kile isipokuwa nani? Isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaatufisha pale wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Watu wa usuli wanasema kitu kikiatifishwa katika kitu fulani huwa hukumu yake yawa ni moja. Ukikosa radhi za wazazi wawili, basi hata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuzipata. Sharutu ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima uweze kuzipata radhi za wazazi wako wawili. Lazima uweze kumheshimu baba yako, lazima uweze kumheshimu mama yako, hivyo atakavyokuwa. Hata kama angelikuwa yule mama yako ni kafiri, si Muislamu, lakini ni lazima uweze kumheshimu. Hata kama baba yako angelikuwa si Muislamu, ni kafiri, bado ni lazima uweze kumheshimu mzazi wako. Taatul walidaini wajibatun.
Kuwaheshimu wazazi wawili ni jambo la lazima, si jambo la khiari kuangalia kwamba ni waheshimu au nisiwaheshimu, bali ni lazima uweze kuwaheshimu wazazi wako wawili. Na katika kuwaheshimu wazazi wako wawili si kuwatekelezea tu yale wanayoyahitaji, lakini pia kuwa mnyenyekevu kwa wazazi wako wawili. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilithibitisha hilo, akiendelea akisema, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Saa nyingine sisi pengine mzazi kwa sababu unampa chakula, akihitaji mavazi unamvisha wewe, basi unajidai wewe una kauli kubwa kuliko mzazi wako. Waweza ukamkuta mtu anamfokea mzazi wake, unamkuta mtu anamfokea mama yake. Kwa nini anamfokea? Ni kwa sababu eti yeye ndiyo anayemlisha pale nyumbani, yeye ndiye anayemvisha pale nyumbani. Hapa unakosa radhi za wazazi wako bila wewe kujua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashakuambia hawa wazazi wako wakifikia uzee, mmojawapo au wote wawili, usithubutu kuwaambia neno ufin. Ufin ni neno ambalo lina maana kumwambia mzazi wako, hicho na wewe kwani huelewi kwamba kinakwendaje? Yaani huruhusiki kulisema hilo neno. Hata kama mzazi wako amekosea, tafuta njia nzuri ya kuweza kumrekebisha. Maana tunawapatia wazazi wetu hapo, labda akakosea, mzee na wewe kwani huelewi kwamba mambo ya kwendaje? Hapa utakuwa umemkosea adabu. Mfate kwa heshima na adabu, uweze kumweleza kwamba jambo hilo linakwendaje, mzazi wako atakuelewa. Huruhusiki kusema neno ambalo kwamba litamuudhi mzazi wako. Fala takul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako ufi. Wala tanharhuma, na wala usiwakemee wazazi wako. Mzazi wako huruhusiwi kumkemea, bali waruhusiwa kuongea naye vizuri kama mzazi wako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati analingania alikuwa na wazazi wake ambao kwamba si Waislamu, ambao tena hawakumzaa, lakini ni baba zake wadogo, labda ni mama zake wadogo, ni mashangazi zake. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania katika namna gani? Alikuwa akiwakemea? Hakuwahi kuwakemea hata siku moja. Hakuwahi kumkemea baba yake mdogo Abu Lahabi, pamoja na ukafiri wake, pamoja na maudhi yake aliyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado Mtume hakufanya kuwa ni kigezo cha kuweza kumkemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumkemea baba yake mdogo Abu Talib ambaye ni baba yake Saidina Ali, hakuweza kumkemea. Kwa sababu gani? Yule ni mzazi wake. Kwa sababu Mtume asema katika wema ni kuunga penzi la baba yako. Hakika wema ni kuunga penzi la baba yako. Sasa baba yako kashafariki, sasa unalelewa pengine na baba wadogo, baba wakubwa. Basi wale baba wadogo, kwa sababu wao hawajakuzaa, watovukia adabu kwamba sasa huyu si hajanizaa huyu. Hapana, bali hawa ukiwatovukia adabu utakuwa vile vile umemtovukia adabu baba yako. Mapungufu kama haya ni rahisi tu kuweza kuyaacha kama unayo, Na kama huna, ni rahisi kuweza kuyaepuka kwamba huyu ni kaka yake baba yangu na huyu ni mdogo wake baba yangu, basi nitamheshimu kama nilivyokuwa nikimheshimu baba yangu. Hizi ndio akhlaki alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wakullahuma qaulan karima, sema nao maneno yaliyokuwa mazuri, maneno ya kuwaonea huruma wazazi wako. Wazazi wako hata kama wamekosa, unatakikana uongee nao vizuri, lakini sio kuongea nao vizuri tu, bali pia na kuwaombea msamaha wazazi wako. Si tunaelewana? Ni lazima uweze kuwatenda wema wazazi wako, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakutenda wema siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ridhallahi fi ridhal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatihima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wewe ukitaka ujiulize, ukitaka ufahamu una radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama huna, jiulize wewe na wazazi wako mkoje? Je, uko vizuri na wazazi wako? Kama uko vizuri na wazazi wako, basi jua hata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko na wewe. Lakini kama utazikosa radhi za wazazi wako, basi jua hata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushazikosa, kwa sababu machukivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapo katika machukivu ya wazazi wawili. Wazazi wakikukasirikia, basi jua hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye alishakukasirikia, we hujui tu. Maana yake mwingine akaona, sasa mimi si bora tunafanya zangu ibada nimridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sina haja ya kumridhisha mwingine. Maana yake anakusudia mpaka mzazi wake ni katika mwingine. Mzazi wako si katika mwingine, bali mzazi wako anaenda sambamba na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima radhi hizo zifungamane ziwe kitu kimoja, vinginevyo ukishakosa radhi za wazazi wawili, ukishazikosa radhi za wazazi wawili, basi wewe utatandikwa duniani na akhera. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, babani muajjalani uqubatuhuma fi dunya albaghayu wal uquq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu viwili vinaharakishwa sana kuadhibiwa katika dunia na akhera. Kitu cha kwanza ni nini? Albaghayu, dhulma. Ukiwafanyia watu dhulma utatandikwa hapa hapa duniani. Usije ukasema labda hii dhulma hii utaachwa hadi ufe. Hii utatandikwa hapa hapa duniani, ingawaje adhabu bado ya kungoja kule, lakini utatandikwa hapa hapa duniani. Lakini kitu cha pili, wal uququ, na kuwafanyia adabu mbaya wazazi, kuwatukana wazazi. Kuwatukana wazazi si paka uwaambie neno la tusi, hapana, bali kuwaambia tu neno baya ni katika kuwatukana wazazi wawili, utatandikwa hapa hapa duniani. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu, tukose kila kitu, lakini tupate radhi za wazazi wawili. Radhi za wazazi wawili ndio kila kitu. Swahaba amefanya kila kitu, kila ambacho kwamba kinatakikanwa kukifanya, lakini ikawa tu kakosa radhi za wazazi wake wawili. Hilo likampelekea yeye kushindwa kutamka shahada.
Kafanya kila kitu. Huyo ni swahaba, ni watu ambao kwamba wana fadhili, wana mazia, hadhi zao ni kubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuiangalia hilo. Aliangalia madamu umekosa radhi za wazazi wako wawili, basi shahada huwezi tamka. Sasa utamke shahada, ukitamka shahada uendaje? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba mwisho wa kusema kwake itakuwa nini? Ni la ilaha illa Allah, mtu huyo atakwenda wapi? Usiseme katamka bahati mbaya. Ukipata fursa ya kutamka ile, we ni peponi tu. Hakuna kutamka bahati mbaya au kufosiwa. Kama huendi peponi ile hutamki, huwezi kutamka ile. Yule swahaba alikuwa kazungukwa na maswahaba, anakaribia kufa, wanamlakinia la ilaha illa Allah, la ilaha. Manake ndivyo Mtume alivyotufundisha. Mtu akitaka kufa sio umwambie sema la ilaha illa Allah, hapana. Wewe ataja tu ile, na yeye mwenyewe atashika umo umo, naye atasema. Sasa maswahaba amesema we wapi? Yule sahaba hatamki shahada, na wanamjua kwa wema alioufanya hapa duniani. Ikabidi wamrejee Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamuulize, ya Rasulullah, mbona hataki kutamka shahada, ana nini? Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuulize mama yake, wewe huyu itakuwa kuna kitu kakukosea. Yule mama akasema ndiyo. Basi Mtume akamwambia basi msamehe ili aweze kutamka shahada, maana imeshindikana kule. Yule mama akasema huyu kwa alichonifanyia, siwezi kumsamehe. Unaona, yaani alikuwa ni mfanyaji ibada mkubwa, lakini alikwenda kinyume na mzazi wake. Akamwambia hiki kwa alichonifanyia huyu mimi siwezi kumsamehe. Mtume akamrai yule mama, mama akakataa. Mwisho wa siku akamwambia maswahaba zake, sasa ngoja tumuonyeshe huyu mama anampenda mtoto wake, ampendi. Ikabidi liletwe zigo la kuni huko lilipo, zikakusanywa kuni za kutosha pale. Yule swahaba akataka kuchomwa pale pale, mama yake akiwa anamtizama. Mama yake akaona, mwanangu nimemzaa mwenyewe, damu ni nzito, damu ni nzito. Ikabidi mama aweze kumsamehe yule mtoto wake pale pale. Mama alipomsamehe yule mtoto pale pale, yule swahaba akatamka shahada. Ili suala la ilaha illa Allah sasa hivi ni nyepesi, hujafikwa katika wakati huo. Wakati huo huwezi tamka. Sasa hivi khiari yako kutamka ama uiache. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sana, mara nyingi tuwe tunalitamka neno hili, jaddidu imanakum akthiru min qawli la ilaha illa Allah, zifanyeni mpya imani zenu, kithirisheni kusema la ilaha illa Allah. Neno hili tunatakikana tuliseme sana. Itafika wakati utakhiar, utataka kulifanya, basi hutofanya tena. Sasa hivi una khiari yako kuweza kufanya. Ni kama sasa hivi watu wanaambiwa jamani, tuswali tuswali, watu hawataki. Lakini ile siku ya Kiyama watu wataitwa katika kusujudu, kurukuu, hawataweza kurukuu tena. Tena wakati ule mtu anaenda kufanya hiyo ibada kwa hamu kweli kweli. Kwa sababu gani? Akishindwa ni mtu wa motoni, lakini siku ile mgongo hautokubali kupinda. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wetu tuwaangalieni sana. Wazazi wetu tuwaangalie chakula, wazazi wetu tuwaangalie mavazi, wazazi wetu tuwaangalie kwa kila kitu, kila kitu. Maanake saa nyingine mtu unatoka huko nyumbani kwako eti waenda toa sadaka msikitini, wazazi wako wanalala njaa kule.
Usi wema. Mtume kashatuambia wabadaa biman taul, muanze kwanza yule aliyokuelekea, familia yako kwanza. Wenda toa sadaka msikitini ili hali mama yako baba yako kalala njaa. Walishe kwanza wazazi wako, mlishe mama yako kwanza. Akishashiba kashavaa, basi haya, angalia na watu wengine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, taatul walidaini ni lazima tuweze kuwatii wazazi wawili. Lakini sasa kuweza kuwalisha na kuwavisha wazazi wetu isiwe sasa ndio fimbo ya kuwatandikia na kuwachapa. Manake mwingine akishawalisha wazazi wake, akishawavisha, oh, basi imekuwa ni fimbo, ni balaa tena hilo. Wazazi tena pale nyumbani hawana kauli ya kumwambia yule mtoto. Watamwambia nini? Na wakati yeye ndio anawalisha anawavisha. Watamwambia nini? Na wakati yeye ndio kawajengea nyumba pale nyumbani. Ndugu yangu, kama utategemea hivyo ndio sababu ya kuwakosea adabu wazazi wako, jua na wewe radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmeachana. Ridwallahi fi ridwal walidain, radhi za Mwenyezi Mungu zinaambatana sambamba na radhi za wazazi wawili. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuwatii wazazi wetu. Insha Allah, mpaka hapa niweze kuishia. Allah Allah, wazazi wetu tuwashike, tukiwakosa basi hata tunachokifanya cha dini cha nini hakitokuwa na maana yoyote, tutaenda kutupiliwa katika moto wa Jahannam. Ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lakini sasa hayupo, si sababu ya maswali yaliyoulizwa tutaweza pale uwezo inshallah.
Mimi swali langu kuuliza kwamba nimemkosea mzazi wangu mmoja kati ya wangu, iwe ni baba, iwe ni mama, lakini ikatokea mzazi akawa amefariki, zikaja fikra za kuniambia kwamba nimekosea sana. Je, ni njia gani nitaitumia kumwomba msamaha? Kwenda kaburini kuomba msamaha au kufanya nini aweze kuwa na akiwa kwamba nifanyeje?
Ustadhi hapa anauliza swali kwamba nimekosea wazazi wangu, lakini sasa yule mzazi fariki, sasa natumia njia gani? Niende kaburini